Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Ikiwa ni asubuhi nyingine tena, msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu hasara za manung'uniko. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Asante. Ninamshukuru Mungu Baba kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo na kuliona jua. Ni wema wa Mungu na wema wake na fadhili zake hazikomi juu yetu. Basi niende nikamshukuru tena kwa ajili yako na kwa ajili yangu mimi na mtangazaji. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru wewe, kusema asante kwa wema wako tena. Uaminifu wako ni mkuu, maana wewe ni mwingi wa rehema na fadhili, na fadhili zako ni za milele juu ya maisha yetu. Umeweza kuturidhia ili tupate kuishi, umetupa pumzi ya uhai na umetupa nafasi nyingine na fursa ya kutumika pamoja na wewe sawasawa na neno lako ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Na siku ya leo ni siku ya kutupatia mema kwa kuwa tunakupenda, na ndio maana unatupenda, ndio maana umetupa kibali cha kuishi. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kutupa nafasi ya miaka yote hii tukitumika kwenye madhabahu hii bila kuchoka, bila kukata tamaa, na hakika tumeuona mkono wako na umetuangazia nuru ya uso wako katika kila hatua. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, tunapopita katika changamoto, bado changamoto zinageuka kuwa daraja la kutuvusha kwenda ng'ambo ya pili yake. Na hata milango inapofungwa, Mungu natuonyesha mlango mwingine wa kufunguliwa. Maana umesema Mungu atawaonyesha na mlango wa kutokea. Na kweli Bwana umetupa mlango wa kutokea. Kupitia somo hili juu ya hasara za manung'uniko, tuweze kushinda roho za manung'uniko kwenye maisha yetu. Watu waliofanikiwa huwa wanung'uniki, na wale ambao wako katika harakati za kufanikiwa huwa wanung'uniki. Ninamsihi Roho Mtakatifu akapate kumtiisha kila mmoja anayesikiliza somo hili aweze kuelewa na kupata ufahamu, na aweze kujizuia juu ya roho hii na tabia hizi ambazo zinainuka kuchangia kudorolesha mfumo wa maisha na hata uchumi wake. Ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwanza ni tafsiri neno manung'uniko. Manung'uniko, grumbling kwa lugha ya Kiingereza. Mtu anayenung'unika ni mtu ambaye anapenda kulalamika, kulaumu, na hata kama akipewa chochote bado moyo wake hauridhiki na kila anachotendewa. Kwa hiyo kuna hasara za manung'uniko, na tutaenda kwenye Biblia tuone kwa nini Mungu anatuonya tusinung'unike, na tunaponung'unika nini kinachotokea kwenye maisha yetu. Napenda nianze kwamba nasikitika sana sana ninaposikia utafiti unadai ya kuwa Watanzania wengi hawana furaha na amani ya kuishi katika nchi yao, wamejaa manung'uniko kwenye utawala huu na wanatamani tawala zilizopita. Nataka niwaambie, hakuna utawala ambao unaweza ukawa mzuri zaidi ya huu. Hayo ni mawazo yako ya kulaumu na kunung'unika na kukosoa, na pengine huo ni kukosa uzalendo. Tanzania ni Tanzania na Watanzania ni Watanzania, na taifa kama taifa Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likamfanya mtu mnung'unikaji, hata kama rais angekuwa anatembea na wagawia watu pesa, hata kama angeweza kuweka mabomba ya maziwa yakafika nyumbani, gesi ikafika nyumbani kwake, kila kitu ukapewa, bado watu watanung'unika. Nakumbuka enzi za Gaddafi, utawala wa Gaddafi ulionekana ni wa kidikteta. Gaddafi ametawala Libya kama mkoloni peke yake kwa miongo mingi. Kwa hiyo wakaundwa, wakatengenezwa wanung'unikaji, wakampindua, wakamuua kwa njia isiyo ya halali kwa mikono yao. Leo wanajuta, wanamtafuta Gaddafi afufuke ili aweze kuikomboa nchi yao. Na Gaddafi alikuwa anawalipia mahali, anawaoza wake, anawajengea nyumba, anawalipa mishahara, bado walimchukia. Kwa hiyo tuseme hasara za manung'uniko ni kupoteza kile cha thamani ambacho ulikuwa ukifaidi nacho au kinakufaidisha. Na watu wengi wanaichukia Tanzania. Kuna watu ambao ninawafahamu, wadogo zangu wengi, ndugu zangu wengi ambao wamekimbilia Marekani, lakini wako katika hali ya msoto wa hali ya juu sana, na wanaishi maisha ya utumwa. Unajua kwenye nchi yako huwezi kuwa mtumwa ukafanyishwa kazi ambazo hazina heshima. Na hata kama ukiwa unatumika kwa mtu, unajua unamtumikia Mtanzania mwenzako na unashiriki kujenga nchi yako kuliko kwenda kuwa mtumwa kwenye nchi nyingine. Kwa hivyo utafiti unaonyesha Watanzania wako wanaonung'unika, hawaridhiki, hawatosheki. Ninafikiri ni moyo wa kukosa shukurani. Na kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kumshukuru Mungu kwa kutujalia maisha, hata uhai na uzima tulionao, afya njema tulionayo, na hata chakula tunapata. Mvua inanyesha, tunalima na tunaanza kuona dalili za mavuno zinakaribia, maana ile jitihada na juhudi tulionayo kwa ajili ya kutekeleza kila ambacho Mungu ameagiza tuweze kukifanya, na tunapofanya tunaona matokeo. Kwa hivyo manung'uniko ni hali ambayo inawakuta watu wengi, na hata hasa vijana, wanawake kwa wanaume, na hata watu wazima, kwa sababu ya kutoridhika na mfumo, itikadi, sera, siasa, imani na dini na kadhalika. Na hali hii iliweza kuwapata taifa la Israel walipokuwa wakisafiri kuelekea katika nchi ya ahadi. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 uanze kuona kasheshe ilikoanzia na watu walivyoanza kunung'unika. Kutoka 16 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Kutoka sura ya 16 mstari wa 2. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnung'unikia Musa na Haruni barani. Mstari wa 3. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate.
Haleluya. Basi yatosha. Tunaona mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Mungu. Unaona? Na Mungu pia aliingizwa kwenye manung'uniko hayo. Musa yeye ndiye aliyewatoa kwenye nchi ya Misri na ndiye aliyewavusha kwenye bahari ya Shamu, na pia wakamnung'unikia Mungu aliyekuwa anasema na Musa na aliyempa kibali cha Musa kuwatoa katika nchi ya Misri. Na wanakumbuka maisha ya utumwa, au wanakumbuka kule utumwani walivyokuwa kila nyama au masufuria ya nyama, vyakula walivyokula, Pilau walizokula, vitunguu saumu walivyokula na matango. Lakini wako kwenye nchi ya utumwa na bado wanamlaumu, wanamwambia, kwani kututoa huko na kututia katika bara hii, yani jangwani, ili kutuua njaa kusanyiko hili lote. Sidhani kama Mungu kweli alikuwa na nia ya kuwaua jangwani kwa njaa, na sidhani lilikuwa ni kusudi la Mungu la kuwatesa wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya Misri. Yeye alikuwa na mpango wa kuanzisha taifa ambalo atajitwalia utukufu kupitia taifa hilo, kwa maana ni ahadi ya Mungu kwa Ibrahim kwamba nchi ile amempa yeye na uzao wake waweze kuitawala na kuimiliki. Lakini wana wa Israeli hawakujua kusudi la Mungu wala mpango wa Mungu ambao alifanya agano na mwanae Ibrahim kipindi kile alipokuwa anampa uzao wa Isaka. Wana wa Mungu, tukumbuke kwamba wana wa Israeli walikumbuka wao wenyewe, walikubali wao wenyewe kuondoka kwenye nchi ya Misri, lakini walipoona magumu wakawatupia lawama viongozi wao. Walimtupia lawama Musa, wakamtupia lawama Mungu. Lakini walipokuwa wanaambiwa tutoke, walikubali kutoka kwa sherehe na furaha na vifijo. Wanawake walienda kwa majirani zao wakachukua sahani, mabakuli ya dhahabu, vyombo vya dhahabu, shaba, fedha na hata mifugo. Hawakutoka mikono mitupu, walitoka wakiwa matajiri. Lakini walipofika njiani wakasahau vile vitu ambavyo Mungu aliwafadhili walivyokuwa katika nchi ya utumwani. Na pia yale mambo yaliyotokea au miujiza 11 ambayo yalitokea kupitia mkono wa Musa, bado hawakuyaona kama ni matendo makuu ya Mungu, bado waliendelea kunung'unika. Hali hii inayotukuta sisi mara kwa mara, na hasa sisi wenyewe tunapoamua kuchagua viongozi au kuchagua watu ambao watatuongoza, na magumu yanapotokea tunasahau ya kuwa sisi ndio tulioamua kuwachagua. Nini kinachotakiwa ni uvumilivu tu, maana sisi ndio tulioamua. Wakati nilipokuwa nafundisha somo la nguvu ya maamuzi, na nilisema kwamba kile unachokichagua ndicho kinacholeta matokeo au kinachopelekea matokeo ya kile ulichokiamua. Na wana wa Mungu, roho ya manung'uniko ina hasara kubwa. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura 15 mstari wa 24, tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli waliendelea kunung'unika, huku wanadai nyama, huku wanadai maji, huku wanadai mkate na kadhalika. Hebu soma hapo.
Kutoka sura ya 15 mstari wa 24, ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye akamlilia Bwana, Bwana akamnyoshea mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko.
Haleluya. Wakauliza, tunywe nini? Katika manung'uniko yao yote, Musa alimlilia Mungu na Mungu akamsaidia na akawasaidia. Lakini ilifikia hatua Mungu hakuweza kuchukuliana na watu hao. Kama hawa hivyo ndivyo walivyoamua, akaamua kuwaangamiza. Walilia awape nyama, akawapa nyama na mkate kutoka juu mbinguni, na walipomlilia juu ya maji aliwapa maji. Lakini waliamua kunung'unika. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 27.
Hesabu 14 mstari wa 27.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, Je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo.
Mungu akaapa. Endelea mstari wa 29.
Mstari wa 29, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia. Mstari wa 30, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Umeona? Mungu anasema, je, nichukuliane na mkutano huu muovu ununung'unikiao hata lini? Kwa hiyo wote walianza kuitwa waovu kwa sababu ya manung'uniko. Kumbe uovu unaweza ukasababisha manung'uniko na ukawa muovu kwa sababu ya manung'uniko. Nimesikia manung'uniko yao. Mungu akaapa kuangamiza jangwani, mizoga yao italala jangwani. Ukisoma Hesabu 21 mstari wa 5 hadi wa 6, watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Kwa hiyo chakula kilichoshuka kutoka juu mbinguni, mana walikiita chakula dhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto au nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Ndio chanzo cha Mungu kutuma nyoka wa moto au nyoka za moto kuwauma watu jangwani. Ndugu yangu, nataka nikwambie, yamkini Mungu anatuvumilia sana kwa manunguniko tunayoyatoa. Hakika liangalie kusudi la Mungu lililoko maishani mwako. Tambua kuishi maisha duniani ni safari na kuna milima na mabonde, na hakika unaweza kumtenda Mungu dhambi kwa kujuta kuzaliwa. Kuna msemo unaosema hakuna aliye bingwa wa shida wala matatizo, na Mungu hakutuumba ili tuwe na shida wala tuwe na matatizo, ila tuliyatafuta sisi wenyewe. Ukiangalia wana wa Israeli, kusudi la Mungu la kuwatoa kwenye nchi ya Misri ilikuwa Mungu ajitwalie utukufu, aanzishe taifa lake kwenye nchi yake aliyokuwa amemwapia baba yao Ibrahimu. Na Mungu alikusudia hilo na akalitimiza. Lakini kizazi kile ambacho hakikujua agano la Mungu na Ibrahimu kilianza kumlaumu Musa na Mungu pia. Hata leo wewe unanungunika kwa sababu hujui agano lako na Mungu. Usijute kuzaliwa kwa sababu hakuna bingwa wa matatizo wala bingwa wa shida. Kuna mtu mmoja aliona njaa. Alipoona njaa akawa ameamua kwamba chakula hiki nilicho nacho kikikaribia kwisha nijinyonge nife. Lakini alisikia sauti kwamba hutokufa, maana shida ni kwa ajili ya mtu. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukabiliane na hizo shida, uzigeuze kuwa daraja la kupandia kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana kila wakati inapobidi, basi akaitoe Hiyo roho ya manung'uniko ndani yako na uikatae roho ya manung'uniko maishani mwako, ili unapopitishwa kwenye majaribu au unapopitishwa kwenye changamoto kidogo, na uone ya kwamba kana Mungu yupo, usione kwamba Mungu hayupo, na anaweza hata kutoa maneno ya kufuru. Watu wengi wanatoa maneno ya kufuru kwa sababu ya zile changamoto wanazozipitia, wanaona kana kwamba Mungu hayupo au kawatelekeza. Mungu hajawahi kuacha wala kutelekeza kama tunavyotelekeza watu tuliowaacha au tuliowachukia. Kabla hujaanza kumnung'unikia Mungu au kunung'unika kwa habari ya hayo unayoyapitia, hebu jaribu kutafakari ulipotoka na ulipo sasa. Fikiria toka ulipotoka tumboni mwa mama yako, ni mambo mangapi ambayo umeyapitia? Pengine mama yako anajua historia yako, baba yako anajua historia yako. Uliugua mpaka ukaribia kufa, wazazi walilala macho, uliwakojolea, uliwachafua, uliwalaza macho, ulifanya vituko wakati wazazi wako walitaka kulala wapumzike kwa ajili ya kuhifadhi miili yao, kesho yake waamkie kazini. Leo unawanung'unikia wazazi hao hao uliowalaza macho, na bado unawalaza macho kwa sababu ya manung'uniko. Ni tabia mbaya ambayo imejengeka ndani ya watu wasio na shukurani. Watu wanamlaumu Mungu, na leo kuna watu wasio na shukurani. Unapojaribu kuwasaidia au kuwabeba, kuna wasiobebeka, kuna watu wasiosaidika, na watu wengi wanaliza watu. Angalia jinsi ambavyo tatizo la mtu mmoja linaweza likasababisha gharama za maisha kwa mtu. Nyumba hizi tunazozijenga kwa matofali mazito, tunapiga na plasta, tunaweka na umeme, tunajenga na mageti na magrili na maukuta, alafu tunaweka na barbed wire juu na hata fensi za umeme. Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu asiyeridhika. Mtu ananunua bastora kwa ajili ya kujilinda na mtu mmoja mnung'unikaji asiyeridhika ambaye anasababisha matatizo. Kwa ananunua bastora ili aweze kujilinda na mtu. Bastora si kwa ajili ya fisi wala simba. Mageti tunayojenga si kwa sababu ya kuzuia simba au fisi au nyoka. Ni kwa ajili ya mtu anaitwa binadamu asiyeridhika, aliyejaa manung'uniko. Anapoona wewe umestawi, umefanikiwa, anatamani akutoe roho ili aweze kumiliki vile ulivyo navyo. Akiona mmependana na mtu, anatamani uhusiano wako ufe. Mwanadamu huyo huyo mmoja ametengenezewa mabomu ya atomiki na nyuklia na vifaru. Na kuna Mrusi mmoja anaitwa Kalashnikov ambaye alitengeneza bunduki inaitwa AK-47, bunduki ya gharama kubwa, na alikufa akiwa maskini. Alitumia muda wake mwingi kubuni na kutengeneza bunduki hiyo ya gharama kubwa, lakini akafa maskini. Yote hayo ni manunguniko. Nafikiri hata kutengeneza bunduki ile alikuwa anataka awashambulie maadui zake ambao alikuwa hawapendi. Lazima ukumbuke ulikotoka. Kama wazazi wako uliwalaza macho, leo unashindwa hata kuwatumia shilingi 5,000 au kuwajulia hali au kuwatumia M-Pesa au wanapoumwa ugharamii gharama za matibabu. Leo kuna wazee wengi hawana misaada kutoka kwa watoto wao, wanawanung'unikia wazazi wao eti kisa hawakuwasomesha. Kwa hiyo kama ni makosa ya baba, usiyachukulie kumkandamiza au kulipiza kisasi. Malipo hayo hayo unayomlipa baba yako yatarudi kwako vile vile. Hivi unatambua ya kuwa Hata pumzi uliyokuwa nayo ni jambo la kusema asante kwa Mungu. Kwa mfano, leo una miguu miwili, unaweza ukatembea bila gongo. Leo una miguu miwili, hujaanguka. Hata yule aliye na mguu mmoja anapaswa amshukuru Mungu kwa sababu ya mguu mmoja, maana wako watu ambao hawana miguu. Kuna watu wana macho mawili, wanaona, masikio wanayo, wana kila kitu, lakini hawasemi asante Mungu kwa kuniumba jinsi nilivyo. Lakini kuna mtu ambaye ana jicho moja, shukuru hata kwa hilo jicho moja ambalo Mungu alikupa. Maana kuna wengine ni vipofu kabisa, wamezaliwa wakiwa vipofu na wamekuwa hivyo hivyo mpaka wamesoma shule za vipofu. Kuna watu ambao hawana mikono kabisa kabisa toka wamezaliwa, lakini wanatumia miguu kukanda chapati, wanatumia miguu kuosha watoto wao na kupika ugali. Mshukuru Mungu kwa jinsi ulivyo, maana huna kilema cha aina yoyote wala huna kasoro ya aina yoyote. Hujajiuliza tu kwa nini majaribu kwako hayaishi? Basi tambua mengine si majaribu, bali ni adhabu ya Mungu anaachilia kwako kwa sababu ya manung'uniko. Wengine magonjwa walionayo ni mapigo au ni maachilio ya mapigo kwenye maisha yao. Wengine misiba haikomi kwenye familia zao, maana hasira ya Mungu imeachiliwa juu yenu kwa sababu ya manung'uniko. Hujawahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto hao au huyo mtoto mmoja uliye naye. Hujawahi kumshukuru Mungu kwa sababu ya wazazi ulionao. Kuna wengine hawana hata mzazi hata mmoja, hata mjomba. Mimi huwa nashukuru Mungu kwa kukosa mjomba, lakini nimepata wajomba wengi ambao siwajui, lakini Mungu amenipa wajomba. Mama yangu alizaliwa dada wawili peke yao, hawana kaka, hawana nani, na walizaliwa hivyo, hawana wajomba, na mimi nimezaliwa nikitamani kuwa na mjomba. Kwa hiyo mjomba naye ana thamani kwenye maisha yako, anachangia kitu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi, mjomba, mama mdogo, shangazi na hata hao ulionao wanaokuzunguka. Na ndio maana Mungu akiwatwaa unalia kama hutaishi, ni kwa sababu ya manung'uniko. Kwa hiyo hujajiuliza kwa nini majaribu hayakomi kwako? Kwa nini unaishi maisha magumu kwenye maisha yako? Ni kwa sababu ya kukosa shukurani. Mnung'unikaji mkubwa wewe, acha kunung'unika ili Mungu asiachilie mapigo. Kuna watu wengi hawaponi magonjwa yao kwa sababu hawamshukuru Mungu hata kwa uzima waliopewa. Wengi wanapoponywa au wengi ambapo Mungu anawatendea mambo makubwa kwenye maisha yao, usahau kama ni Mungu aliyefanya. Kwa hiyo Mungu anaachilia ghadhabu yake, hasira yake na mapigo juu yako, ndio maana majaribu hayaishi. Jifunze kushukuru Mungu. Tambua ya kuwa wewe si wa kwanza kupitia kwenye majaribu hayo. Wewe si wa kwanza kupitia changamoto hizo. Wapo wengi wamepitia na wameshinda hayo majaribu. Kuna wagonjwa wanaokuja kwenye maombezi, na wewe ukija na ugonjwa wao, ukiangalia mwenzako unasema basi mimi sio mgonjwa. Kuna ndugu mmoja alimkuta mama mmoja ametoka Magu, walikaa naye kwenye kiti pale kwenye reception, akawa anamtizama yule mama amevimba tumbo, miguu imejaa, hata kutembea hawezi. Akamwangalia alipoingia ofisini akanambia, baba, kumbe mimi sina matatizo. Kwa hiyo hata mawazo yake ya kulaumu juu ya hali ngumu ya maisha aliyonayo iliishia hapo hapo. Usimnungunikie Mungu wala usimnungunikie mtu awaye yote. Ndio maana majaribu hayakomi. Nini maana ya manunguniko? Naweza kusema manunguniko ni ile hali ya kulaumu kama nilivyotangulia kusema, kulalamika, Kwa habari ya mambo fulani au jambo fulani ambalo unaona hujaridhika nalo na wala hukustahili kulipitia, lingepitiwa na mtu mwingine. Kuna msemo unasema why me? Why not you? Kwa nini unasema mimi? Kwa nini nipitie mimi? Kwa nini usipitie wewe? Nani apitie kama sio wewe? Changamoto, majaribu kwenye maisha ni lazima mwanadamu azipitie ili amshukuru Mungu kwa ajili ya hizo changamoto na hayo majaribu anayoyapitia. Pengine ni daraja lake la kuvukia, pengine ni ngazi yake ya kupandia. Maana hakuna jambo au kitu kisichojaribiwa. Hata dhahabu inajaribiwa kwa moto ili iwe na thamani. Kwa hivyo hali ya manung'uniko husababishwa na kulaumu, kulalamika au kutoridhishwa na mambo fulani au hali fulani unayoipitia kwenye maisha isivyostahili. Mara nyingi mtu mwenye manung'uniko ni mtu ambaye hana shukurani mbele za Mungu. Mtu wa aina hii anakuwa amejifungia mbaraka wake kwa kuinua kinywa chake kulaumu watu wengine ambao hawahusiki na hata kumlaumu Mungu. Na ndio maana Mungu anafumba macho yake ili asiangalie na kuziba masikio yake asisikie maombi yako wala malalamiko yako. Ndio maana anasema ondoeni kelele zenu, ondoeni nyimbo zenu. Maana yake sisi tumezoea kunung'unika na kulaumu na kulalamika, alafu tunasema tulikuwa mbele za Mungu. Kumbe ulikuwa unaomba manung'uniko, unaomba malalamiko, unaomba malaumu. Na watu wengi wanamlaumu Mungu kwa hali zao walizonazo. Na ndio maana Mungu amefumba macho asiwaangalie, na wala Mungu anafumba masikio asiwasikilize, na maombi yao hayasikilizwi kwa sababu ya malaumu. Mtu anasimama anaanza kusema, kwa nini mimi Bwana? Kwa nini mimi napitia? Hayo ni manung'uniko. Kwa nini usipitie wewe? Unataka apitie nani? Maana matatizo yameumbwa na yapo ili uweze kuimarishwa na hayo matatizo. Nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba baisikeli unayoiona kuna mtu aliitengeneza kwa sababu alitaka usafiri wa haraka, sio kwa sababu ya kufanyia mazoezi. Hata bodaboda hizi, bajaji hizi, ni akili ya mtu na fikra za mtu na mawazo ya mtu. Alikaa ili arahisishe kazi. Gari linarahisisha kazi. Wakati unasafiri, gari inageuka kuwa nyumba ya kukufunika mvua, haikunyeshei. Lakini baisikeli itakunyeshea mvua, bodaboda utanyeshewa mvua, hata bajaji utanyeshewa mvua, lakini kwenye gari ni zaidi. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kwa nini unanung'unika? Chukua matatizo ulionayo, pitia hayo majaribu unayoyapitia, pitia hayo mapito unayoyapitia, iwe funzo la kujiondoa kwenye hilo tatizo badala ya kulaumu. Sasa nataka tuone hasara za manung'uniko. Tuone hasara za manung'uniko. Kwanza kabisa, andika kufa kiroho kabisa, nikiwa na maanisha kutokuona upenyo. Mtu anakufa kiroho, anakosa kuona upenyo katika maombi, uwepo wa Mungu, na anapotea. Hata akiombewa hapati majibu kwa sababu ya kunung'unika. Narudia, hasara ya kwanza, kufa kiroho kabisa, nikiwa na maanisha kutoonekana au kutokuona upenyo wa aina yoyote katika maombi yoyote unayoyaomba, uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, na uwepo wa Mungu unapotea kwako, Na hata ukiombewa huwezi kupata majibu kwa sababu ya manung'uniko. Mnung'unikaji ni mtu anayezuia mbaraka wake na anamzuia Mungu kutenda kwenye maisha yake. Hasara ya pili, kunung'unika kunamfanya Mungu asikupe mbaraka aliyoukusudia juu yako. Angalia, watu wengi wanatembea wameinama. Kwa nini unatembea umeinama? Ni kwa sababu ya manung'uniko. Watu wanaonung'unika hupumua kila wakati. Utaona mtu akiwa amekaa ameshikilia tama au shavu anapumua. Unamuuliza, kwa nini unapumua hivyo? Ah, basi tu, basi tu. Na akilala anakosa na usingizi. Kwa unaponung'unika unamfanya Mungu asiruhusu mbaraka wako juu ya maisha yako aliyokusudia. Tatu, kunung'unika kunamfanya Mungu akuache kwenye hayo mateso unayoyapitia. Kwa hiyo yeye baada ya kukaa anasikiliza lawama, malalamiko, manung'uniko, anakuacha. Kwa mfano, ukioa hata mke ambaye kila wakati ananung'unika au analaumu, sio rahisi mke huyo akawa ni mke bora au mke makini anayestahili kuwa mke. Anasema shukuruni kwa kila jambo. Yako mengi ambayo tunatakiwa kuyashukuru. Maanake anaposema kila jambo, maanake hata mwanamke uliyemuoa au uliye naye bado unapaswa kumshukuru Mungu, maanake usingeweza kumpata kama si Mungu aliyekupa. Nne, kunung'unika kutakufanya hadi uzao wako upitie adhabu kutokana na kunung'unika kwako. Kwa hiyo unatengeneza kizazi ambacho kitaishi maisha ya tabu sana. Soma Hesabu 14 mstari wa 26 hadi 38.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Mstari wa 28. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Nitakavyowafanyia ninyi. Mstari wa 29. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walinung'unikiao, hao walioninung'unikia. Mstari wa 30. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu, na ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakaowaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kwa hesabu ya hizo siku mlizo ipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka. Mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40. Nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndilo nitakalolitenda, ndilo nitakaloutenda mkutano mwovu huu wote. Waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Mstari wa 26. Kisha 36.
36.
Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Mstari wa 37. Watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi.
Haleluya. Ukisoma mstari wa 33, kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu. Uasherati wao maana yake kutotosheka, kutoridhika, ndio maana ya usherati. Uasherati ni mtu asiyeridhika, asiyetosheka. Hata akipewa kitu ni mwasherati tu. Manunguniko ni nini? Ni hali au tabia ya kutoridhika au jambo ambalo ulilitegemea kulipata hukulipata. Kwa kawaida huwa ni maneno yanayosemwa kichini chini pasipo kumfikia muhusika. Kwa mfano sisi hapa, kwa mfano kama mimi hapa ni mkurugenzi, ni askofu, kiongozi wa kanisa, taasisi hii hapa, redio. Kuna watu ambao wanaweza wakawa wanasemea chini chini. Maana yake wananung'unika juu ya yale ambayo wanaona hawaridhiki. Baada ya kuja kuniambia, wanakwenda chini kwa chini. Wafanyakazi wanataka labda waongezwe mshahara, wanataka wapewe na gari la kutembelea kwa ajili ya mambo mbalimbali, na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo utakuta mambo yanaendelea chini kwa chini, ndio hali ya kutoridhika na pengine na huduma anayopewa au mshahara anayopewa au posho anayopewa. Mambo yao hayawekwi wazi, ndio maana ya manunguniko. Mara nyingi tumeshuhudia watu wakinungunika hali mbaya kibinadamu tu, haipendezi. Wanaweza wakamnungunikia kiongozi wa nchi, wakamnungunikia mchungaji, wakamnungunikia mwalimu. Kila mahali ambako kuna watu lazima wanungunikaji wawepo, na hawa wanungunikaji huwa hawatosheki, hawaridhiki, ni waasherati wa mawazo. Ndio maana hawawezi kuleta tija katika utumishi wao au huduma zao wanazozifanya. Mnungunikaji hawezi kuwa na baraka kwenye mikono yake na wala hawezi kuwa na maongezeko kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuna hasara kubwa sana ya watu kunungunika. Je, nini kinachoweza kusababisha manunguniko kwa mtu? Tukaone ziko aina tano. Jambo la kwanza, kuona alichokitarajia hakijapatikana. Kwa hiyo anaanza kunungunika. Katika kitabu cha Mithali nasema mtu anatarajia kitu, kikikawia moyo wa mtu huugua. Nitakupa baadaye maandiko. Kitu kikikawia moyo wa mtu huugua. Ametarajia kupata kitu lakini akachelewa. Pengine kama ni malipo, pengine kama ni zawadi, pengine kama ni uchumba, pengine kama ni ndoa. Kwa hiyo kikichelewa moyo wa mtu huugua. Kwa hiyo kitu alichokitarajia kikiwa hakijapatikana, basi manunguniko yanaanza chini kwa chini. Pili, kuchoshwa ama kukata tamaa kwa mambo ambayo mtu anayapitia kwa muda mrefu au mfupi. Kwa mfano, mtu anagonjeka, analala kitandani, pengine anapewa huduma. Binti mmoja aliniambia, nimeuguzwa nikapelekwa kwa mama yangu, akanipeleka hospitali, nikatolewa, nikapelekwa kwa waganga, mwisho wamenirudisha. Mume wake ameamua kumtelekeza, maana yake amechoka kuuguza, anaona bora ajifie huko. Na manunguniko yanaanzia hapo. Mbona mimi nimefanywa hivi? Je, nilimkosea nini Mungu? Manunguniko yanaanzia hapo. Tatu, kusahau matendo makuu ya Mungu aliyowahi kukutendea. Nimesema hivi, kama ungekumbuka Kipindi kile uko tumboni mwa mama yako, kipindi kile umezaliwa, kipindi kile unawalaza macho wazazi wako, kipindi kile mzazi wako anauza shamba, anauza nyumba, anauza, wazazi wamefilisika na wamefilisiwa na watoto wao. Na hiki ni kizazi kibaya cha laana cha nyoka ambacho hakikumbuki fadhila. Kila unapojitahidi kukisaidia hakiridhiki mpaka leo. Nilikuwa natoa mfano nikasema sisi walio na watoto tuliwasomesha mpaka vyuo vikuu na wana kazi, lakini utaona mtoto anakutumia message, baba nitumie 50,000 hapo. Unajiuliza mshahara wake toka amepokea hajawahi kutumia hata 20,000. Na wala hujawahi kumuomba kwamba mwanangu nitumie mimi shilingi 10,000 nile. Lakini ni kizazi kibaya ambacho kinakosa shukurani, kinasahau matendo makuu. Kuna watoto ambao walikuwa wanakojolea vitanda baba zao, magodoro yanaoza, wanaweka Macintosh ile mipira ile na yenyewe inatoboka. Akisha kuwa anasahau kwamba alikuwa anampa hasara baba yake, anasema ilikuwa ni wajibu wake. Saliniza ilikuwa ni wajibu wake. Kwa hiyo usisahau matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako aliyokutendea. 4, kujiona kuwa wewe upo peke yako, Mungu amekuacha, watu wamekukataa. Ndio maana utakuta watu wengi wanasema mimi nina roho ya kukataliwa. Hayo ni manunguniko. Ni kweli unaweza ukawa na roho ya kukataliwa kwa sababu umepandikiziwa hisia mbaya za kukosa imani juu ya Mungu, ndio maana umekataliwa na watu na tabia yako. Kwa hiyo ukijiona uko peke yako, unamuona Mungu amekuacha. 5, kutokumwamini Mungu. Na labda niseme na wana wa Mungu leo, dhambi kubwa sana itakayowafanya watu wasiingie kwenye uzima wa milele ni kutokumwamini Yesu. Uwe na dini, usiwe nayo, uwe umeokoka, hujaokoka, roho ya kutokumwamini Mungu au kutomkubali Yesu ni dhambi itakayopelekea watu kuukosa ufalme wa Mungu. Mambo haya huwafanya watu wengi kunung'unika mbele za Mungu kama vile ilivyotokea kwa taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilimkosoa Mungu kwa kunung'unika, na ndio maana Mungu aliamua mizoga yao ibaki jangwani, kibaki kizazi cha Joshua na Kalebu na wale vijana waliokuwa hawajatimiza miaka 20 waliozaliwa jangwani, ambao walikuwa hawaijui Misri na wala walikuwa hawajapandikiziwa mbegu mbaya ya wazazi wao. Wana wa Mungu, wana wa Israeli walisahau au waliyasahau matendo makuu ya Mungu aliyowatendea, na hawakuweza kumwamini katika ahadi zake alizokuwa ameweka mbele yao. Waliendelea kulalamika, kumlaumu na kunung'unika. Hatimaye hawakuweza kuiona nchi ya ahadi. Kama tulivyosoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 26 hadi 31, hawakuweza kuiona ile nchi ya ahadi. Na wako watu wengi ambao wanasema wanaenda mbinguni, na waambia wana wa Mungu, mbinguni sio kazi rahisi kama unavyofikiria kwa kuongea. Wako watu wengi wanakaa bila kazi, wanasubiri wafe waende mbinguni. Mbinguni hawaendi wanafiki, hawaendi waongo, hawaendi wavivu, hawaendi wanungunikaji wasiokuwa na chochote cha kufanya. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuliane na mkutano huu mwovu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli wanunung'unikiao. Waambie, kama aishivyo Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanya ninyi.
Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kwani walivuka? Pengine na wewe uko miongoni mwa wale wanaomlalamikia Mungu, wanaomnung'unikia Mungu leo. Angalia usije ukawa kama hawa, ukabaki jangwani. Kuna wimbo ungeutafuta unasema, tusifie jangwani wapendwa, tusifie jangwani. Kuna watu watakaofia jangwani, wanasali, wanafanya ibada, lakini bado watafia jangwani kwa sababu ya kutoridhika. Hawaridhishwi na Mungu na wala hawaziamini zile ahadi zake kwao. Hata neno la Mungu hawaliamini. Tumemfunua Mungu kwa kina, kwa upeo mkubwa, kwa uwazi mkubwa. Neno la Mungu tumelifundisha, bado wanasema hamna, ana gani huyo? Sisi hatugani nyimbo zisizokesha. Tunaimba wimbo wenye vina, una korasi na unamalizika ukiwa na vina. Hivyo basi tunajifunza nini kuhusu mtu anapomnung'unikia Mungu? Kuna mambo ambayo utajifunza mtu anapomnung'unikia Mungu. Cha kwanza, unaamsha hasira ya Mungu juu yako. Ndio maana utakuta mapigo hayapungui. Unaanzia biashara inakufa, unaoa mke anachukuliwa na mume mwingine, unazaa watoto wanakwenda wanakuwa makahaba, hawana makao, hawana star. Hayo yote ni mapigo. Wanakuwa viruka njia, hawatulii. Watoto wanaferi mitihani. Unauza viwanja, unauza mashamba, unafilisika. Ng'ombe unauza, eti unasomesha mtoto. Bwana ameachilia ghadhabu. Magonjwa hayaishi. Hii ni sawa na mtoto kwa mzazi. Anapomnung'unikia mzazi, anamfanya mzazi wake kujisikia vibaya, maana anaonyesha mzazi hamjali. Tusome Hesabu 14 mstari wa 12.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 12. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yeye nguvu kuliko wao.
Anawapiga kwa tauni. Tauni ni ugonjwa mbaya kama unavyoona ukimwi. Leo kuna magonjwa mengi zaidi ya tauni. Kuna silent killer inaitwa kisukari. Ukiugua kisukari hujui utakufa saa ngapi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaogopa kupanda ndege, akaulizwa, wewe unapoogopa kupanda ndege wanaokufa vitandani ni wangapi? Akasema ni wengi. Basi wanaokufa wamelala vitandani ni wengi. Usiogope kupanda gari wala kupanda ndege eti utakufa. Mwana wa Mungu, usiamshe ghadhabu ya Mungu juu ya maisha yako akaachilia mapigo. Tumewafundisha watu waache kuabudu miungu, waache kuabudu sanamu, waache kuabudu mizimu, waachane na sala za wafu na maombi ya wafu, ibada za wafu. Mungu ataachilia mapigo, haijalishi ni dini kubwa, kanisa kubwa, askofu mkubwa, haijalishi, ili mradi umekaidi. Maana kila alichokiahidi na alichozuia wewe unafanya hicho hicho. Ni sawa sana mtoto anasema ngoja nifanye. Kuna watoto hata wadogo namwambia usifanye, anafanya. Toka hapo anaendelea kufanya. Kuna msemo unasema, mpe mtoto wembe, akililia wembe umkate mwenyewe. Na Mungu wakati mwingine anaachilia nyembe zitukate wenyewe, maana yake tunalilia wembe, hatujajua madhara. Mungu anagairi kutenda juu ya ahadi zake juu yako. Mungu wetu anapenda kuaminiwa kwa kila jambo aliloliahidi kwenye neno lake. Hivyo moyo wa manung'uniko huonyesha kutokumwamini Mungu. Turudi mstari wa 11.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 11.
Hesabu 14 mstari wa 11.
Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini?
Bwana akamuuliza Musa, watu hawa watanidharau hata lini? Kwa hiyo walimdharau Mungu, na wako watu wanaomdharau Mungu mpaka leo, na wanasema wana dini zao lakini wanamdharau Mungu. Wana imani zao lakini wanamdharau Mungu. Kwa hiyo Mungu anagairi katika ahadi zake. Maana yake hawaliamini neno lake, hawaamini ahadi zake. Tatu, kutofikia malengo au kiwango ambacho Mungu amekusudia wewe ufike. Tusome 14 mstari wa 30 Hesabu.
Hesabu sura ya 14 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Umeona? Hakika yake hawataingia katika rahani mwake isipokuwa Kalebu na Joshua mwana wa Jefune. Kwa hiyo tunaona wana wa Mungu walinung'unika wakamkosea Mungu. Hapa tunaona watu baadhi wanaiona nchi ya ahadi, wachache. Joshua na Kalebu na kile kizazi kilichozaliwa miaka ile baada ya miaka 40 ya jangwani. Kutofikia malengo. Kwa hiyo huwezi kufika kwenye malengo yako, uyaoni mema, maana Mungu alilokusudia ulitimiza alitimii kwa sababu ya kunung'unika kwako, kutoridhika. Manung'uniko huwa kama ukuta unaomzuia Mungu asishushe baraka ambazo amezikusudia juu ya maisha yako. Leo wanaume hawaridhiki na wake zao, masuala ya ndoa. Leo wanawake hawaridhiki na waume zao, na ndio maana wanawaita vimamia kwa sababu ya kutoridhika, sijui wanataka nini. Kwa hiyo Mungu anaweza asishushe baraka kwa sababu umejijengea ukuta. Kwa hiyo unapozuia baraka uliokusudiwa juu yako, maana yake umejenga ukuta. Tano, kutoiona mbingu au kutouona uzima wa milele. Mimi nizungumze juu ya uzima wa milele. Tunaposema kutoiona mbingu, kwa sababu hakuna mtu atakayeiona akiwa hapa duniani. Anayekuja kutuchukua ni Yesu, na anajua ni nani atakayeingia. Lakini je, uzima wa milele tutaingia? Maanake ndio uliokusudiwa kwenye ule ufalme. Hivyo kwa kuwa madhara ya manung'uniko ni hatari katika maisha ya Mkristo, inaweza kutupelekea tukaishi jehanamu tukiwa bado duniani. Maana jehanamu sio lazima ile jehanamu ya moto. Kuna jehanamu iko hapa duniani. Anayemshukuru Mungu ndiye anayemtukuza. Kama vile mwanadamu anavyopenda kushukuriwa zaidi sana, Mungu wetu anapenda kushukuriwa. Jambo lolote liwe dogo liwe kubwa, hata mtu akikupa kitu kidogo, mshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mtu ambaye Mungu amekupa ili aweze kukubariki kwa namna moja ama nyingine. Mwamini Mungu na manabii wake, ndivyo utakavyothibitika. Nyakati wa kwanza wa pili sura ya 20 mstari wa 20. Mwaminini Mungu upate kuthibitika, na pia waaminini watumishi wake manabii upate kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu na watumishi wake au manabii wake ndipo unapoweza kuthibitika na kuaminiwa na kufanikiwa. Tusome Wafilipi 2:14 15.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Unaonekana mianga katika ulimwengu. Tusome Petro wa kwanza sura ya 9 mstari wa 4 wa 9. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9.
Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika.
Waibrania sura 13 mstari wa 2.
Waibrania sura ya 3 mstari wa 2, aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka.
13 Waibrania sura ya 2. Msisahau kuwafadhili,
Waibrania sura ya 13 mstari wa 2, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
wamewakaribisha malaika. Kama kuna sehemu ambayo Bwana aligairi wewe kufika sababu ya kunung'unika, leo Mungu yuko tayari kukurehemu, maana yeye ni mwingi wa rehema. Mwaka huu kabla haujaisha, kataa kunung'unika panapostahili. Toba, tubu, anza vizuri mwaka. Usikate tamaa katika magumu. Amini neno la Mungu ni kweli, tena ni amina. Kunung'unika ni hali ya mtu kuwa na ya kuwa mtu wa kusemasema pembeni, ana vijiba vya roho, watu wasiohusika pale anapoona jambo fulani halijamfurahisha au kubaliana nalo. Kuna watu hapa kazini, mtu anaweza akazusha naumwa akaondoka, hajafurahi, anaenda anasema kwa watu wengine. Mimi napenda mtu anipasue, huwa napenda mtu anipasue aniambie ukweli kuliko kunisema pembeni. Na mimi huwa sifichi, yani nikiona jambo dakika hiyo nimeisha lisema. Toka nikiwa mdogo sifichagi mimi jambo. Na sipendi mimi kunung'unika, sitaki kuugua. Kunung'unika kunaweza kutokana na jambo dogo kama kumaliziwa chakula. Kuna watu wananung'unikia chakula, amechelewa huko kwenye mazungumzo ya mizunguko huko, wala hajaleta chochote, anakuta chakula kimeisha, anaanza kulaumu. Jambo kubwa kama uongozi wa mchungaji wako uridhiki nao. Kuna watu wengine wametoka kanisani kisa Mwemezi haendagi misibani, kisa Mwemezi atembelei washirika. Sasa mimi kama yote hii nitaitembelea mpaka vijijini huko Itebele, Nyanembe, Iyenze, sintakuwa na upendeleo. Nikienda kwa mtu mmoja, si mmoja tu anatosha au wawili wanatosha? Si amewakilisha watu wengine? Kwa hiyo kunung'unika mara zote kunaambatana na kulalamika. Kunung'unika kuliwafanya wana wa Israeli kushindwa kufika katika nchi ya ahadi. Katika kitabu cha Hesabu tunaona jinsi ambavyo walilalamika baada ya wale wapelelezi kuleta taarifa. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 13, wakajiona wao ni mapanzi. Zile taarifa ziliwayeyusha mioyo, wakaona kwamba hawa wanatupeleka kwenye nchi ili tukaliwe na hayo majitu manefili. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako Hesabu 13 31 hadi 32 na Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Katika habari hii tunaweza tukajifunza jinsi ambavyo jambo la kwanza, unaponung'unika unapuuza uwezo wa Mungu kutenda. Kama hawa watu wapelelezi walipoleta habari, wale wanane wakasema nchi ni nchi inayowala nchi ijayo maziwa na asali, lakini nchi inayowala watu. Tuliona mijitu mikubwa ya wana wa Manefili waliojaa vifua vyao wamepanda, si tukajiona kama mapanzi nafsi zetu. Kwa hiyo wana wa Israeli wakapokea taarifa mbaya baada ya kupokea taarifa za Kalebu na Joshua waliosema bila shaka hakika tukaitamalaki nchi na tupande tukaitamalaki nchi. Wao waliona nchi tayari iko mikononi mwao, hao waliona kwamba hawawezi kutamalaki nchi. Wana wa Israeli walisahau na walipuuza uwezo wa Mungu aliyewatoa kwenye nchi ya Misri utumwani. Aliwavusha katika bahari ya Shamu kwa fimbo tu iliyokausha maji, akawapigania katika safari yao na kuona ya kuwa lililo mbele yao haliwezi kuishia kwenye manunguniko na kulalamika. Waliona kwamba Mungu hawezi, hana uwezo. Kama angekuwa na uwezo, kwa nini walikula kwale na mana? Walitaka waanze kuchinja wakati hawakuwa na ruhusa ya kuchinja jangwani, maana lilikuwa bado halijajengwa hema au hekalu la kukutania. Pili, kunung'unika huchochewa na taarifa zisizo sahihi kama tulizoziona kwenye kitabu cha Hesabu sura 13. Uchochezi, uongo, majungu na kadhalika huchochea kunung'unika kutokana na kuwa wanaoleta taarifa au habari mbaya ambazo sio sahihi zenye lengo la kuharibu na kuangamiza. Kuna watu wanapenda sana kusikia habari mbaya, kama ili kundi la wana wa Israeli walioamini habari za wana wa Manefili, nchi inayowala watu. Wao walijiona nafsi zao kama mapanzi, hawakuamini nchi ijayo maziwa na asali. Hawakuamini juu ya ahadi ya Mungu ya kuiteka nchi ile na kuimiliki. Kwa hivyo usikubali kupokea habari mbaya itakayosababisha manunguniko. Kwa hivyo watu wakisikia taarifa mbaya au jambo lolote lenye taarifa mbaya, wanapata kitu cha kuanza kulalamika na kulaumu. Tatu, mtu anayelalamika ni rahisi sana kufikia maamuzi ambayo sio sahihi. Ndio maana unakuta watu wanasema bora liende vyovyote vile itakavyokuwa, bora liwe na liwe. Kwa hiyo wanaacha. Kuna msemo wa methali ya Kiswahili unasema, ukiacha mbachao, usiache mbachao kwa msala upitao. Ule msala maana yake ni matatizo yaliyoinuka. Kumbe kuna mbachao ambayo hutakiwi kuiacha. Usiache mbachao kwa msala upitao. Msala unapita, lakini mbachao inabaki. Yaani mambo mema yanabaki. Kwa hivyo wana wa Israeli walimlaumu Mungu kwa hali walioisikia kuhusu nchi ya Kanaani na hata kufikia hatua ya kupanga kurudi Misri. Wakasema kama nchi limejaa wanefili, majitu yanayotisha, bora warudi tu akawatumikie wa Misri, wakale zile nyama kwenye masufuria na matango na vitunguu saumu. Nne, katika hali ya kulalamika ni rahisi sana kufanya mambo mabaya bila kufikiria. Wana wa Israeli katika kulalamika na kunung'unika kwao walitaka kuwapiga mawe wale walioleta taarifa nzuri kuhusu Kanaani. Ukisoma kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 10 utagundua kwamba waliwainulia mawe wakina Kalebu na Joshua. Kwa nini wao wanaleta taarifa nzuri na wao wanaleta taarifa mbaya ambazo wao ndizo walizoziamini? What report do you believe? Ni habari gani unayoiamini? Habari mbaya, habari njema, ili isizue mtafaruku wa manunguniko. Kunungunika kunamfanya mtu ashindwe kufikiri kwa makini na kuona uhalisia wa jambo husika. Watu wengi huwa hawakai chini kufikiri. Biblia inasema upatapo mambo mabaya kaa chini ufikiri, upatapo mambo mazuri au mema furahi. Kaa chini ufurahi, usipaniki. Tano, kunungunika uzidi katika mazingira ya hofu. Hofu ya wana wa Israeli iliwapelekea kunungunika. Maana yake waliwaogopa Wanefili ambao hawajawaona, maana yake waliambiwa. Japo Joshua na Caleb waliwatoa hofu kwamba wasiogope, wao bado walijawa na hofu, hali iliyowapelekea kuzidi kunungunika, hasa kwa kutokujua nini kitakachotokea mbele, baada ya kusahau kabisa ukuu wa Mungu. Maana waliona Mungu hawezi kuwaua wale manafili na wala hawezi kuwapa ile nchi. Sita, Kunung'unika kukiachwa kuendelea hupelekea uasi. Waasi wengi ni wanung'unikaji. Wana wa Israeli walikuwa tayari kuchagua viongozi wengine na kuasi mbele za Mungu na kurudi Misri baada ya kuongozwa na wakina Joshua na Caleb. Sasa ukiangalia sasa, sijui angepita bahari gani ile, maanake aliyekuwa anawaongoza Musa asingewaruhusu kwenda, labda angeacha wamempiga wamemuua, lakini Mungu hakuwapa kibali. Hii ilitokana na kunung'unika kwao hadi wakaona kuwa wao ndio wanaojua zaidi kuliko Mungu. Na wako watu ambao wanajua zaidi kuliko Mungu, wanajitabiria kufa, wanajitabiria kutofanikiwa, wanajitabiria kwamba Mungu amechelewa, mvua safari hii haitanyesha. Kwa hiyo wao wanajua zaidi ya Mungu. 7, mwisho wa kunung'unika ni kuwa mtu asiyeridhishwa na chochote. Hata ukipewa nini, hata ukinunuliwa gari. Kuna mama mmoja nasikia alikuwa aridhishwi na mume wake juu ya tendo la ndoa. Mume wake ana kila kitu, ana nyumba na magari. Siku moja mbeba mkokoteni, msukuma mkokoteni, alimbebea mizigo. Mama yule akamtamani yule kijana, akasema, kijana wewe umeoa? Akasema sijaoa. Akamwambia, kwa kweli mimi ningependa nipate mtu wa kuniridhisha, maanake mume wangu aniridhishi. Akaacha kila kitu akaenda kwa msukuma mkokoteni. Baadaye akampigia mume wake akamwambia, halo, halo, upo? Mme gani wewe? Hamna kitu, nimepata bwana rijali, kaninyuka mpaka nimeridhika. Mwanaume nafikiri alikaa na shangaa akalia, na wewe ungelisikia hilo ungelia. Manake mwanamke hakuridhika, ni mwasherati. Uasherati ni roho inayozaa manunguniko. Wanaendelea kunungunika, wanazidi kuona kila kitu ni kibaya na hakifai. Kumbe yeye angemtengeneza mume wake, angeweza kumridhisha. Maanake wanaume wengine wanahitaji wafundishwe, kuna vitu vingine hatujui. Wana wa Israeli walipewa kila kitu na Mungu, bado hawakuridhika kwa sababu ya tabia ya kunung'unika. Sababu ya kunung'unika kwao, hawakuuona upendo wa Mungu wala ukuu wake wala uzuri wa nchi yao waliokuwa wamepewa kulingana na ahadi ambayo ilikuwa imejaa ahadi kede kede. Wao waliona mabaya, hawakuona maziwa wala hawakuona asali wala hawakuona uzuri wa nchi, waliona manefili. Kunung'unika ni jambo lililowatoa kwenye uwepo wa Mungu. Na mpendwa, nataka nikuambie, ukiendelea kunung'unika utaukosa uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zitakuondoka. Mtu anayenung'unika hana imani kwa Mungu na nguvu zake. Hii ni hali ya kutokuamini kwamba Mungu anaweza akatumia mambo magumu yanayokutokea kwenye maisha yako, katika maisha yako kwa ajili ya kutupatia mema aliyoyakusudia. Kama uko tayari, anza kubadilika mtazamo wako sasa, ili kuepuka kunung'unika na kuweza kutatua matatizo yanayoweza kukufanya ulalamike na kunung'unika. Unahitajika kwanza, andika, kuomba kwa kina, kwa maana maombi yanaweza kutupelekea matatizo yetu kwa Mungu yakaisha na tukaweza kumsubiri ili yeye aweze kutuongoza katika njia sahihi. Pili, malalamiko yako yapeleke kwa wahusika, usiyapeleke kwa mtu asiyehusika. Unapozungumza juu ya tatizo fulani na mtu asiyehusika, unakuwa unachangia manung'uniko na kulizidisha hilo tatizo. Ongea na wahusika kwa utaratibu na busara. Uwe tayari kusikia maoni ya yule mtu anayehusika na upate ufafanuzi, na pia uwe tayari kubadili msimamo wako pale utakapopata taarifa sahihi.
Tatu, waeleze wengine wanaonung'unika nini cha kufanya. Usipende kuwa sehemu ya manung'uniko ya watu wengine wala kuchochea kuendelea kulalamika. Waonyeshe nani wamwendee ili kupata majibu ya maswali yao. Kwa hiyo ni Mungu peke yake unayestahili kumwendea. Mungu akubariki. Na karibu kwenye semina ya maombezi. Naona watu wamepunguza nguvu, wako mashambani, lakini na sisi tunalima, lakini tunakuja kanisani. Sasa sijui kulima unashinda na shamba umelibeba na jembe. Nafikiri upate muda wa kuja kufanya maombi. Na kama wewe ni mnung'unikaji, basi ni siku nzuri ya kuja kufanya toba ili uweze kuanza vizuri mwaka na kumaliza vizuri mwaka. Mungu akubariki.
Msikilizaji, leo umepata ufahamu kuhusu hasara za manung'uniko. Nitumie ujumbe wako ukichangia kwa kile ambacho umefundishwa kupitia 0767 862775 au 0688 105435. Hasara za manung'uniko.
Unasikiliza Kifungua Kinywa.
Mchungaji Oscar Matias wa kanisa la